Kumwona Mwokozi kwanza, nitamjua, nitamjua, nitamjua Mwokozi nikimwona uso kwa uso, uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
God is good All the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Basi tunashukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu amekuwa mwema kwetu. Kitu cha kwanza ni kuwakaribisha nyinyi nyote katika ibada hii ambayo tunayekuwa nayo kila wakati, ili kusudi kwamba tunapoingia miguuni pa Bwana Mungu wetu, kila mmoja sisi kwamba ako miguuni pake kwa muumbaji wake, ili kusudi kwamba yale yote ambayo Mungu wetu anatujalia tupate kuyapata, tuyapokee na moyo wetu wote. Hii ndio lengo letu kuwa katika dunia hii, ili kusudi kwamba tupokee neno lake na neno lake litatuweka tuwe na uzima ndani yake. Leo nimekuja na mgeni. Mgeni huyu ni pasta wetu ambaye atakuwa hapa kila wakati sasa, kwa sababu atakuwa na hudumu pale na hapa. Sasa atakuwa anafanya pamoja nanyi mapema saa 2:30 ili pale saa 3 tena aende pande nyingine. Sasa na asubuhi naye tutaangalia asubuhi ndio tuone kama tunaweza kuamka saa 11:30. Kweli fanya ibada for 30 minutes, saa 12 mfanye minus kweli. Baada ya hapo kujiandaa kunywa chai na maneno mengine tena kwa class, ndio? So by 5:30 tunakuwa na ibada pamoja kwa 8 tena apate saa 12 tena apate kwa hapa nyuma, si ndio? So naamini kwamba tutakuwa pamoja na tutaendelea kujifunza mengi. Kama una swali lolote ni vizuri kuuliza, ndio? Ile ambayo inasumbua mtu, maanake tunajifunza juu ya upendo wa Yesu siku zote tupate kuandalika. Hiyo ndio lengo la watu wa Mungu, kwa tayari ili chapa tukuje kusoma kwa tayari. So bila kupoteza muda, kwa sababu tuna muda wa kuendelea kufanya shughuli, namkaribisha, atajitambulisha kwa majina na hatimaye atapata kuendelea.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Ruito. Kwa wale ambao wanijui, nimeweza kutoka sehemu za Meru na nilikuja nikaweza kukaakaa huko Malindi, na tena leo Mungu ameona ni vyema niweze kushiriki katika shule hii ya Senti, inaitwa St. Charles Mtego. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona Mungu ameona ni vyema nije ili tuweze kujifundisha neno la Mungu. Hayo ndiyo majina yangu kamili, David Ruito ama David Misuku Ruito. Hayo ndiyo majina yangu. Narudisha nafasi kwa director ili aweze kutuongoza kidogo. Nitashukuru usukani tena. Karibu.
Msomaji wetu nani? Msomaji wetu wa neno na mtu wa kusoma neno? Kiswahili tunatufundisha. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu, kwaja miguuni pako tena kushukuru kwa kuwa pamoja nasi tangu siku nzima mpaka sasa hivi. Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa sababu umetupatia nafasi nyingine hapa miguuni pako tena lako. Baba yetu na Mungu wetu, tunapoenda kwa kushiriki katika neno lako, tunaomba kwamba upate kuwa na kila mmoja wetu, saidia hiyo kwa mwalimu kwa kila mmoja wetu. Na tukuondoa kwa sababu kwako mara pili na tena lako tupate sifa milele. Tusamehe na makosa ambayo tumetenda mapenzi yako tuweze kupata macho pako. Ndio letu katika jina lako Yesu tunaomba kuamini. Amen. Okay. Neno la Bwana nasemaje?
Msiipende dunia.
Nasema kwamba usipende dunia
wala mambo yaliyomo katika dunia.
wala mambo yaliyomo katika dunia. Usipende dunia wala mambo yaliyomo katika nani? Dunia. Alafu
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana yake huwezi kushiriki katika dunia na tena ushiriki katika nani? Kumpenda Bwana. Ni ngumu. Moja wa moja, upenda dunia na uachane na maneno ya mbinguni, ama uachane na dunia uachane na maneno ya kwenda wapi? Mbinguni.
Maana kila kilichomo duniani,
Maana kile kilichomo duniani,
yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho
maana tamaa ya mwili ndio moja yao inayosumbua watu wengi.
na tamaa ya macho
Tamaa ya macho ile unaangalia, alafu inatuma signal kwamba kile nakitaka kitu. Ni kweli? Maana bila kuona sasa utatamani, si kweli? So macho ndio one of the causes ambazo zinaleta hiyo hitilafu kwa mwanadamu, anawacha kumjua Mungu ama kumtegemea, na anafanya nini? Anaanza kutafuta vile vitu ambao anaona. Kama ni kuku ya mwenyewe, unaona kuku ile ni nzuri, unaanza kukimbiza. Inawekanga mayai wapi? Ukisikia inatoa sauti, unajua imetokea pande, kwa hiyo mayai inaanza kuwa karibu hapo. Si ndio? Na unachukua unaweka kwa mifuko. Unatembea sasa hujai kubeba kitu. Alafu unaenda kuuza mayai ya kuku ya mwenyewe. Ni kweli? Na kama ungeona na kuyasikia, ungefanya nini? Ungehusika naye, si kweli? So tamaa ya macho inakuweko, si ndivyo?
na kiburi cha uzima
Na kiburi cha uzima.
havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Bali yatokana na nani? Bali yatokana na dunia.
Na
Inapita
dunia inapita pamoja na tamaa zake,
pamoja na nini? Inapita pamoja na tamaa zake.
bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata nini? Hata milele. Maana hakuna siku ambayo tutakufa, kwa sababu Mungu wetu ametuweka tuwe hai wakati huu, na tena hata wakati atakapokuja, kwa sababu kuja kwake karibu. Sasa tutakuitwa tumkaribishe ili tupate kwenda nyumbani, maana yeye atakaa mawinguni na tutabadilishwa miili tuungane pamoja naye wapi? Pale mawinguni, twende nyumbani. Hapa si kwetu. Dunia hii inapita pamoja na mambo yake yote. Alafu
Watoto, ni wakati wa mwisho,
bado hujamaliza 17, soma vizuri sasa kumaliza.
na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Bali yeye afanyia mapenzi ya Mungu adumu hata milele, atakaa milele, kwa sababu hata hakuna watu wa Mungu hawakufangi. Kama ni kulala atalala usingizi. Siku Yesu atakayekuja ndio tena anakuwa wa kwanza kusikiza nini? Tarumbeta ya mwisho itakayelia. Wafu wataamuka, wale waliomwamini Yesu. Watabadilishwa miili, waambatane kwenda wapi? Mawinguni kumlaki Bwana wetu mawinguni. Nasi ambao tutakayesalia tukiwa hai tutabadilishwa miili, kufumba na kufumbua jicho mara moja tu hivyo. Miili inabadilishwa ili tuvae miili ambayo si ya kwenda kufa. Hii ya kusikia uchungu sasa, hii haita na mbinguni. Tunavaa miili mpya ambayo ni ya kwenda kukaa maisha ya milele. Maana tunaenda kukaa na Mungu wetu, saa hii yuko mbinguni na sisi tuko hapa. Lakini sasa kwa sababu ametuandalia makao, anakuja kutuchukua tuende nyumbani. Nyumbani kwetu si hapa bali ni huko. Na ndio sababu ameandaa makao kwa watoto wake wote wapate kufanya nini? Kwenda kukaa pamoja na Baba. Pamoja wapendwa. Mungu awabariki.
Sawa. Asante, asante kwa kukaribishwa ambapo ama nafasi hiyo ambayo imenipea. Mungu atukuzwe milele sote, kwa maana ndiye ametujalia hata kuwa uhai. Kwa sasa ni tutaweza kuangalia mambo tutaweza kuangalia Biblia. Biblia ni nini? Kwa maana hiyo ndio hayo maandiko ndiyo tunakuja kujifundisha tangia sasa hadi kuendelea, na yule atakuwa na swali atakuwa akiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza najua kuna wengine wanakuanga hawaelewi haya maandiko ni amri ya Mungu yawe yakiwa yameandikwa hivyo. Kwanza ningeomba tuweze kuanzia na kitabu cha Isaia 34 mstari wa 16. Isaya 34 mstari wa 16. Tuko na dakika chache tu. Isaya 34:16 inasema nini?
Isaya 14. 14.
Na ninyi mnaofuatilia mtandao huu ni wa This Way Ministry. Unajua ni mtandao ambao kuna wengine wanafuatilia kile kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana unaona hayo maneno yakiendelea hapo, mtandao unaitwa This Way, THIS. Najua mnajua hiyo. Ningeomba kusoma hizo vitabu. Najua hata na wasomaji wengi, ili yule atakayokuwa akifika hapo anasoma, tunaendelea. Soma
Isaya 14.
34:16.
34.
Ndiyo.
16.
Isaia.
34:16.
Ndiyo.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Hapana katika hawa wote atakayekosa kuwapo.
hakuna atakayekosa kuwako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaangalia kitabu cha Isaia 34 mstari wa 16, tunaambiwa tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome. Na kama tutakubali kuenenda sawasawa na ukweli jinsi ulivyo, tutaweza kuwa sawasawa kama Yesu mwenyewe alivyofanya nini, alivyotukirimia ama jinsi anavyotaka tuwe. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 16. Timotheo ni wa pili 3:16. Timotheo wa pili 3:16 inasema nini?
3:16.
Ndiyo.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa
Ehe. Lafa. Ehe. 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 Kuadibisha. Ehe.
kuwabidisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili,
Endelea. Ili mtu wa Mungu awe kamili. Awe kamili. Sasa je, haya maandiko wale waliandika wakiwa wameongozwa na nani? Petero ni wa pili 1 mstari wa 20. Petero wa pili 1 mstari wa 20 inasema nini?
mkijua neno hili kwanza,
Mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upata
upatao kufasiriwa kama apendavyo.
kama apendavyo mtu fulani.
Endelea.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
Endelea. Waliyanena yale yaliyotoka kwa Mungu wakiwezeshwa na nini?
na Roho Mtakatifu.
Wakiwezeshwa na Roho Mtakatifu. Sasa swali, nani na nani waliambiwa waandike, na ni wapi maandiko yanathibitisha neno liandikwe? Kutoka 17 mstari wa 14. Tuanzie na nabii wa kwanza kuambiwa andika.
Kutoka
Kutoka 17 mstari wa 14.
17:14.
17:14 kitabu ni kile cha Kutoka.
Kutoka. Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, huyo ni nabii. Bwana akamwambia Musa, ehe,
andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho.
andika habari hii iwe nini?
Ukumbusho.
Iwe ukumbusho. Na ndivyo kwa maana leo tunaenda kufanya nini? Kujikumbuza. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mtumishi Mungu akimwambia andika. Na kwa maana tumeona hakuna mtu aliyeandika ama hakuna mtu aliyeandika maneno yake hapa, bali waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu, na ni Mungu alikuwa anasema andika.
Andika.
Kitabu cha Isaia 8 aya ya kwanza. Isaia 8 aya ya kwanza.
Msingi tu, introduction.
Bwana akaniambia,
Bwana akaniambia.
ujipatie ubao mkubwa ukaandike juu yake kwa kalamu ya binadamu.
Yaani Isaya alipatiwa ubao, aliambiwa achukue ubao mkubwa, afanye nini? Aandike. Na ndivyo kwa maana unaona maneno yaliweza kuandikwa na hata leo tunafanya nini? Tunayasoma ili tujue ni nini Mungu alikusudia tuweze kutenda. Na swali lingine kabla kuwapatia nafasi kwa dakika ambazo zitakuwa zimebakia. Neno hili liliandikwa likiwa na kusudi gani? Kitabu cha Warumi 15 mstari wa 4. Majibu yako ndani hapo tu. Warumi 15 aya ni ile ya 4. Warumi 15 mstari wa 4. Tuone haya maandiko yaliandikwa yakiwa na kusudi gani?
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kufanya nini?
Kutufundisha.
Kutufundisha sisi.
Ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Tumeona maandiko yaliandikwa yakiwa na yaliandikwa ili kufanya nini?
Kutufundisha.
Tunaendanisha kweli? Bwana Yesu asifiwe. Warumi 15 mstari wa 4 imesema nini? Rudia tena.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kufanya nini?
Kutufundisha.
Kutufundisha sisi. Kuna yule aliye na swali? Tangia hapo tumeanzia hadi hapo tumefika. Kuna yule aliye na swali? Kwa maana naona dakika ni chache tu zimebaki na sitaki kurudia maswali. Ama tuendelee? Sawa. Je, kuna wengine walifunuliwa waandike maandiko haya? Kitabu cha Yeremia 36 aya ya pili. 36 mstari wa pili. Kitabu ni kile cha Yeremia
36.
36 verse 2.
Twaa gombo la chuo
Toa gombo la chuo
ukaandike ndani yake maneno yote niliyokuambia juu ya Israeli.
uandike maneno yote ya Israeli niliyofanya nini? Niliyokuamuru. Huyo ni nabii mwingine anaambiwa andika. Na ndivyo kwa maana unaona hata Yesu wakati alikuja katika Luka 4 mstari wa 16, ningeomba uweze kuingia pale tuweze kuangalia. Kuna hata Yesu wakati alifika aliweza kujua kuna maandiko yaliyokuwa ya Isaia na akaweza kukubali. Kwa maana tuliona Isaia akiambiwa andika. Wakati Yesu alikuja, je, alikuwa anajua maandiko kama haya? Luka 4:16 msomaji. Luka ni 4 mstari wa 16.
Luka 4:16. Akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaingia katika sinagogi,
Kama ilivyokuwa desturi yake.
endelea.
Akasimama ili asome.
Akasimama ili asome, endelea.
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Akapewa chuo cha nabii nani? Isaya. Kumbe wakati wa Yesu kuna chuo cha nabii Isaya kilikuwa hapo, na si hata hicho tu. Kulikuwa na chuo tofauti tofauti zile manabii walikuwa wamefunuliwa wakafanya nini? Wakaandika. Chuo kingine, Mathayo 24 mstari wa 15.
24 mstari wa 15.
Ndio.
Basi hapo mtakapoliona chukizo
Chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli Limesimama katika patakatifu.
na nabii Danieli Limesimama, asomaye
Asemaye na afahamu.
na afahamu. Yesu anasema katika Mathayo 24:15, hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afanye nini?
Fahamu.
Afahamu. Asomaye na afanye nini? Afahamu. Kumaanisha asiyesoma hataweza kufanya nini?
Fahamu.
Kufahamu. Hiyo ni introduction tu, tumegusia mambo machache na ningeomba aliye na swali aweze kuulizia. Leo ni introduction, tutakuwa tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo muhimu, neno la Mungu tuweze kuenda sawasawa jinsi linavyofanya nini, linavyosema. Kwa maana tukishindwa kuelewa neno hili tutapotea. Mathayo 22:29, 22:29. Tukishindwa kuelewa maneno ya Mungu tutapotea.
Yesu akajibu akawaambia.
22:29 ni kitabu cha Mathayo.
Yesu akajibu akaambia,
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
kwa sababu hamjajui maandiko wala nini, wala uweza wa Mungu.
Uweza wa Mungu.
Sasa tutazidi kuendelea tuweze kujua maandiko na uweza wa Mungu hizi, ili tusifanye nini? Tusipotee. Kwa maana tukishindwa kujua maandiko na uweza wa Mungu tutafanya nini? Tutapotea. Maandiko ndiyo yatakayotuelimisha, na ndivyo kwa maana tunashauriwa tuweze kukamata elimu na tusifanye nini? Tusiachane nayo. Kitabu cha Methali 4:13. Naona time imeenda, lakini soma hiyo fungu tu. Nilikuwa nimalize saa 3. Methali 4:13. Methali 4:13 inasema nini?
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Mkamate sana elimu. Ehe.
Usimwache aende zake.
Usimwache aende zake. Endelea.
Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Kumbe elimu ni nini?
Uzima.
Ni uzima. Ndivyo kwa maana unaambiwa ukamate nini? Rudia tena andiko, Methali 4:13.
Mkamate sana elimu,
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, musike,
usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako.
maana yeye ni uzima wako. Elimu ni uzima. Ukikubali kuenda sawasawa na elimu ambayo tumeweza kufunuliwa na mwalimu mkuu ambaye ni Kristo. Ndio kwa maana Yohana 13:13, nanyi mwaniita mwalimu na Bwana, mwasema vyema. Yesu ni mwalimu. Mathayo 11:29 anasema jifundisheni kwangu. Yaani Yesu anasema tujifundishe kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tuweze kusimama na wimbo namba 54. Wimbo namba 54. Na kama kuna yule aliye na swali utajiandaa. Ile tunaendelea, tutaendelea tukifanya nini? Tukielimika. Bwana Yesu asifiwe. Aha, wimbo namba ile inasemanga nipe Biblia. Hiyo ni namba 54.
54.
52. Sawa, samahani. 52. Nipe Biblia nyota ya furaha, sing.
Nipe Biblia nyota ya furaha, wapate nuru wasafirio, hakuna la kuzuia amani, kwani Yesu alituokoa. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea.
Yangu. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nipate kuona hatari zilizo duniani, nuru ya neno lake Bwana Yesu itaangaza njia ya kweli. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia, taa ya maisha, mfariji tunapofiliwa, unionyeshe taa ya mbinguni, nione utukufu wa Bwana. Ushuhudia neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeomba tuweze kunyenyekea kwa njia ya kupiga magoti, tuweze kuomba. Tutaomba. Mtakatifu Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe lihimidiwe milele zote. Kwa kutuongoza kipindi hiki, umeweza kuanzia pamoja nasi hadi masaa ambayo yameweza kufika. Tunapotamatisha, naomba malaika wako watakatifu wawe pamoja nasi, wazidi kulinda watoto hawa, pia uzidi kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako wa kimbingu. Maisha ambayo tumeweza kubakisha ya kuishi hapa duniani, tunaomba uweze kuishi, uweze kutujalia ili tuweze kuishi maisha matakatifu jinsi ulivyo mtakatifu. Naomba zidi kutuongoza hatua kwa hatua, usiku wote zidi kutulinda, niendapo darasani mingine, naomba zidi kuniongoza, mapenzi yako yaweze kutimishwa. Tunaomba hayo yote, tutendee kile unaona ni chema machoni pako, na ni kupitia jina kuu la mwana wako Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Amen.